Wananchi, mimi nimekuja hapa, nimeitwa nitoe neno kwa niaba ya chama. Waheshimiwa, kwanza Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Bilele ndio mwenyekiti wa chama wilaya, Mheshimiwa Ibrahim Mabruki hayupo, hamuoni mezani, ana matatizo ya kiafya. Waheshimiwa wananchi, Mheshimiwa Lwakatare ameamua kurudi CUF. Mheshimiwa Lwakatare, sisi CUF hatukuwahi hata siku moja kumfukuza. Mheshimiwa Lwakatare alichukua maamuzi ya kwenda Chadema baada ya kuona kuna mambo fulani ambayo hakuridhika nayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Lwakatare sisi alibaki kwenye nyoyo zetu. Ndio maana leo hii alivyochukua maamuzi ya kwamba bwana, mi narudi nyumbani, tumempokea kwa mikono miwili, tuko naye bega kwa bega. Yaliyopita yamepita, sasa hivi tunaanza kuendelea na safari.
Anataka kusema na wananchi wa Bukoba. Twende sasa. Jamani, makofi mengi kwake. Twende.
Niongoze, niongoze, niongoze Baba, niongoze Mungu wangu. Jehova niongoze, niongoze, niongoze Mungu wangu. Nyamaka Baba, nyamaka korone Jehova
Haki
Sawa.
Haki sawa ziende kwa nani?
Kwa wote.
Na wale wasiopenda haki
Waelimishwe.
People.
Power.
Nilianza siasa mwaka 1991, mwaka mmoja kabla vyama vya siasa havijaruhusiwa nchi hii kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo miongoni mwa waasisi wa siasa za vyama vingi hakunapo pamoja na Wilfred Muganyizi Lwakatare. Tukarekebisha sehemu ya elimu na mfumo wa kielimu pale chuo kikuu, ndipo wanafunzi wa chuo kikuu walianza kupewa pesa kesh kujishughulikia swala la uendeshaji wa masuala ya kielimu kwenye vyuo vikuu. Fikiria enzi hizo nasoma mimi chuo kikuu kwenye kafeteria zote pale, anatokea binadamu kama mimi mwenye kupumua kama mimi, ananiambia ukija Bukoba tunakupiga mawe. Kwenye sehemu niliyokulia, sehemu ya Kibeka, mtaa wa Mkituri, ambao mimi nimewahi kuwa mwenyekiti wa mtaa nikiteti siasa, unanitishia.